Habari ndugu zangu wapendwa, jina langu naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Leo nataka niwape elimu kubwa sana. Nadhani kila siku mnaishi navyo hivi vitu na mnakaa navyo, wengine wanatumia kama viungio na wengine pia wanatumia kama mboga, ila leo nataka niwaletee vitu viwili muhimu sana kwenye maisha yako. Kwanza kabisa, huwezi kukinga mwili kabla nyumba yako hujailinda. Huwezi kulinda nyumba yako kabla mwili wako hujaulinda. Yaani vyote vinategemeana. Sasa leo nakuletea kinga ya mwili nyepesi sana ambayo wewe kwenye maisha yako itakusaidia pakubwa sana. Kinga zipo kubwa, kinga zipo za aina tofauti tofauti. Hakuna kitu chenye gharama kama kinga. Kinga ipo paka milioni 5, kinga ipo paka milioni 10. Hiyo ni kinga tu. Ila leo nataka nikupe kinga ya ajabu sana ambayo wewe itakusaidia kwenye maisha yako ambayo kila siku unapitia kwenye changamoto tofauti tofauti, na uwezo wa kujikinga kwenye maisha yako inawezekana na ukawa ni mtu ambaye usionekana na wachawi na nguvu chafu katika maisha yako na majini machafu, na mwili wako kuwa msafi na kutakasa na kuwa ni mtu ambaye mwenye mvuto kwa kupitia vitu vidogo sana ambavyo mimi nitakuelekeza, japo usipovijua inakuwa ni gharama kubwa sana ukienda kwa mtaalamu akakusaidie kukufanyia masuala yako ya kinga, mivuto pamoja na kinga ya nyumba. Ni kitu gani ambacho nataka kukuletea? Nadhani watu wote mnaijua hii ni nini. Hii bwana ni mjarab sana. Nadhani watu wengi mnaijua ni nini. Hii ni chumvi ya mawe. Nadhani watu wengi mnaijua sana. Hii ni chumvi ya mawe, unaiona hapa. Chumvi ya mawe. Sasa leo nataka nielezee chumvi ya mawe kwenye kinga ya nyumba, kinga ya mwili. Mchawi yoyote akiona hii chumvi ya mawe kwenye nyumba yako hawezi kuisogelea hiyo nyumba hata mara moja, kwa sababu chumvi ya mawe inaua nguvu zote za kichawi, nguvu zote za giza inaua hii chumvi ya mawe. Sasa leo nitakuelekeza machache kati ya mengi ambayo unayajua kupitia chumvi ya mawe, na somo la chumvi ya mawe nitakuwa nalileta mara kwa mara, kwa sababu chumvi ya mawe inasaidia watu wengi na inasaidia mambo mengi sana na kusaidia matatizo tofauti tofauti. Kwa leo nataka nikupe mambo mawili kuhusiana na chumvi ya mawe, japo kuna mengi. Kuna kumvuta mume mke kupitia chumvi ya mawe, kumvuta mtu aliyopotea kokote kupitia chumvi ya mawe. Yaani chumvi ya mawe inamaliza mambo mengi sana kupitia chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni limbwata kubwa sana, hii chumvi ya mawe unavyoiona hii. Chumvi ya mawe inamtoa mtu kwenye jambo ambalo ni chafu, kwa mfano mlevi, malaya. Yaani ukiona mwanamke malaya, mwanamume malaya, unataka kumtoa kwenye hivyo vifungo, basi unatumia chumvi ya mawe. Ila leo nataka nikuelekeze vitu viwili katika vingi ambavyo nimevidokeza kidogo, japo kila siku takuwa natoa masomo ya kuhusiana na chumvi ya mawe ili yaweze kukusaidia kwenye maisha yako. Utafanyeje ili iweze kukusaidia hii chumvi ya mawe? Kwanza kabisa, ukitaka kutengeneza kinga ya nyumba, kwa sababu nimekwambia ili uweze kufika kwenye malengo, ili uweze kufika kwenye mafanikio, lazima nyumba yako iwe safi, lazima nyumba yako isichezee na wachawi, isichezee na majini machafu, mwili wako usichezee na wachawi, usichezee na majini machafu. Ili uweze kujikinga na hivyo vitu ambavyo navyokwambia. Kwanza kabisa, kama unahitaji kujikinga mwili wako kupitia chumvi hii ya mawe, utajikingaje mwili wako kupitia chumvi hii ya mawe? Andaa vitu vifuatavyo kwenye mwili wako, sawa, ili uweze kujikinga mchawi yoyote asikuone kwamba upo duniani wala upo ahera, yaani haupo duniani wala haupo ahera. Hiyo ni kinga mjarab sana. Yaani kwa wale watu ambao wanaelewa nini maana nachokimaanisha kwamba mchawi hawezi kukuloga bila Angalia kwenye darubini zake. Sasa akikupima kwenye darubini zake hauonekani popote, kwamba hauonekani duniani wala hauonekani ahera. Basi sasa naomba utafute vitu hivi. Kwanza kabisa tafuta hii chumvi ya mawe niliyoonyesha hapa. Chumvi ya mawe inayoiongelea mimi hapa ni nyeupe, maana kuna chumvi nyeusi, kuna chumvi nyekundu nyekundu, zote ni chumvi za mawe. Naongelea chumvi ya mawe nyeupe. Hii ndo chumvi inafanya kazi hii ya kukinga mwili. Andaa chumvi ya mawe, hilo la kwanza kabisa. Andaa kucha za miguuni, mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Andaa kucha za mikononi, mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Andaa nywele zako za pembe tano, yani kichogoni, kushoto, kulia na kwenye utosi. Hizo ni pembe tano pamoja na hapa kwenye panda uso. Hizi ni nywele za pembe tano. Ukishaziandaa wewe mwanamke au mwanaume, basi andaa na nguo na nyuzi ya nguo yako ya ndani. Andaa na nyuzi ya nguo yako ya ndani. Ukishaandaa hivyo vitu, andaa pamoja na kimvuli chako. Nadhani unanielewa. Andaa pamoja na kimvuli chako. Jinsi ya kuchuma kimvuli nadhani utakuwa unaelewa. Na kama uelewi jinsi ya kuchuma kimvuli, basi nadhani na nitakupa elimu kidogo ya kuchuma kimvuli chako ili uweze kupata vitu, yani kupata vitu vilivyokamilika na uweze kutengeneza kinga kubwa sana kwenye maisha yako. Nenda kwenye jua, nyosha mikono yako hivi pamoja na miguu yako. Unajua mwili wako upo staili ya nyota, kwa sababu mwili wako una sehemu tano kama nyota ilivyo ina sehemu tano. Basi chuma kwenye upande wa mguu wa kushoto, mguu wa kulia, kwenye mkono huku pamoja na kichwa huku kwenye vimvuli. Hivyo ndipo unavochuma kimvuli chako. Na hata wachawi wenyewe wakitaka kukufanyia mambo yako, wanakuchukua kimvuli chako kupitia mchanga. Chukua mchanga kidogo kidogo, mchanga kidogo kidogo, hapo ndio unapochuma kimvuli chako. Kisha kichuma kile kimvuli chako, changanya na hivyo vifaa ambavyo nimekuambia, ambazo ni kucha za miguuni, kucha za mikononi, chukua na nywele za pembe zako tano, chukua na nguo yako ya ndani pamoja, yani nyuzi za nguo za ndani, uwe mwanamke uwe mwanaume, kati ya hizo jinsia mbili. Ina maana ili ujitengenezee kinga ambayo isiyowezekana mtu yoyote akikutafuta aonekani kama umekufa au mzima, uko haela au uko kuzimu, uko duniani au uko haela, hautoonekana kabisa kokote kule, kwa sababu mchawi hawezi kukuloga bila kukupiga darubini. Hiyo ni never die, haiwezi kutokea kabisa. Yani mchawi hawezi kukuloga bila kukuchungulia, lazima kwanza akuangalie ndo aweze kukufanyia mambo ambayo anataka kukufanyia. Basi sasa ukishavichukua hivyo vitu, tafuta na karatasi nyeupe, andika jina lako pamoja na jina la mama yako mzazi. Andika jina lako pamoja na jina la mama yako mzazi. Napenda sana kusema andika jina lako pamoja na jina la mama yako mzazi. Mama ndiye mzazi wa kweli, ila baba ana uwezo wa kusingiziwa, ila mama ndiye mzazi wako wa kweli. Sasa ukija kuniambia Dr. Omari, mimi jina la mamangu silijui, kiukweli sitoweza kukusaidia chochote. Na kinachohitajika hapo, fata nilivyokuambia, tafuta vifaa nilivyokuvielekeza, utalifanyia hilo jambo na utaona mambo ambayo yatakutokea. Kama ulikuwa kila siku unalala unaamka mbavu zinauma, lakini ukifanya hii kinga, hakika mwili wako utakuwa uko vizuri sana na mwili wako utakuwa mwenye nguvu sana. Pia hapa hapa kwenye kinga nataka niongezee kitu. Unajua binadamu mara nyingi tunatembea barabarani, manjia panda na sehemu tofauti tofauti, sawa? Ili tuweze kujikinga pamoja na mwili wetu uwe msafi, ni lazima kwanza ujisafishe ule mwili ili mwili wako uwe msafi na ndo uanze kujikinga. Kwa sababu ukisema ujikinge mwili wako si msafi, maana yake tambua kwamba hakuna vichafu vitavyoingia wala hakuna vichafu vitavyoingia wala hakuna vichafu pia vitavyotoka. Yaani vile vichafu vilivyokuwa kwenye mwili wako haviwezi kutoka kamwe, vitabaki kwenye mwili wako. Zile nuksi zako zitabaki kwenye mwili wako, na ule uchafu pia hauwezi kutoka kwa sababu utakuwa umejikinga. Sasa ili uweze kuwa mwili wako msafi na uweze kupata mafanikio makubwa kupitia hii kinga, basi jitahidi kusafisha mwili wako na dawa za kusafisha mwili, kusafisha nyota, ili mwili wako uweze kuwa msafi na ndo uweze kukinga mwili wako. Sasa basi, chukua lile karatasi lako na peni nyekundu.
Sawa, andika manuizi ambayo unayataka. Mimi fulani, jina la mama unalitaja, yani unataja jina lako, unataja na jina la mama yako mzazi. Sawa, usitaje jina la baba, taja jina la mama yako mzazi. Ukishataja jina lako na mama yako mzazi, basi unaanza kuandika manuizi ambayo unayataka. Mimi fulani bin fulani, kokote kule, mchawi yoyote yule akitaka kunizuru mimi asinione, akitaka kunifanyia mambo ya ajabu asione kama mimi nipo hai au nimekufa, asione nyota yangu, asione ufalume wangu, asione namba yangu ya bahati, asione siku yangu ya bahati, asione malaika wangu, wala asione ufalume wangu kokote kule. Akitaka kunifanyia lolote lile, iwe sijui kilinge kikuu, wawe wanga au wawe wale wachawi magwiji, yani mangangali wale, kwa sababu unajua kuna mwanga alafu kuna mchawi ngangali, kwa sababu mwanga na mchawi, mwanga ni wale wadogo wadogo wanafunzi, alafu kuna mchawi ambaye anatengeneza uchawi na pia ana uwezo wa kutoa uchawi. Ila mwanga ni yule ambaye yeye kazi yake ni kusumbua sumbua, kusumbua sumbua, kusumbua kusumbua. Alafu kuna mlozi. Mlozi ni yule ambaye kazi yake yeye anaweza kwenda, yani mlozi, labda nikufafanulie kati ya mlozi, mwanga pamoja na mchawi. Hao ni watu watatu tofauti. Mchawi ni yule Concord ambaye ana uwezo, ni mwalimu ambaye anaweza kutengeneza uchawi na pia ana uwezo kutengeneza dawa ya kufumbua ule uchawi. Yani anaweza kuloga na pia kutibu. Yule anaitwa mchawi. Alafu wa pili ni mwanga. Mwanga yule yeye kazi yake ni kutumwa. Wale wanaitwa wanafunzi wa kichawi. Kazi yao wenyewe ni kutumwa misukule, kutumwa hiki, kutumwa hiki. Hiyo ndo kazi yao kubwa kabisa, kazi ya hao wanga. Alafu sasa kuna mlozi. Mlozi yeye kazi yake ni anaenda kwa mganga. Yaani mlozi hajui kama kaloga au hajaloga. Kwa mfano mtu anaenda kwa mganga, anasema bwana, mimi nataka dawa, mume wangu ananisumbua. Unaenda kumwekea limbwata. Hiyo yani hilo limbwata na hujui inafanya kazi gani. Anakuambia kapake sehemu yako ya ukeni au umeni, basi utamdhibiti mume wako. Tambua wewe ni mlozi, manake umeenda kumtengenezea mazingira ambayo ya kukukubali bila kujua wewe unatumiaje ile dawa au jua wewe ile dawa inatengenezwaje. Ule unaitwaga ni mlozi. Mlozi ni mtu yoyote yule ambaye anachukua dawa kwenda kumtengenezea mtu yoyote bila kujua anaitengeneza ile dawa na kusudia yake. Yeye anawaza ni mapenzi, lakini ile dawa hajui anaitengeneza kwa ajili ya na inafanyaje kazi, japo yeye anajua anatengeneza kwa ajili gani na hajui inafanyaje kazi. Huyo ni mlozi. Mlozi ni mtu yoyote yule ambaye anaenda kwa mganga au anaenda sehemu ambayo kupata matibabu kama haya ambayo mimi nayaongelea. Huyo ni mlozi. Afu watu ambao ni hatari ni hawa wawili ambao naongelea, ni mchawi pamoja na mwanga. Mwanga ni yule ambaye msumbufu, kazi yake yenyewe ni kutumwa. Bwana leo kamchukue fulani, leo kamchukue huyu, leo kamchukue huyu, hao ndo wanga. Afu ndo kuna mchawi sasa Concord, ambaye yeye ndo mwalimu wa wale wanga, wanafundishwa, bwana wewe kazi yako ni hivi na hivi na hivi. Yani wale ndo wakuu wanaitwa wachawi. Wenyewe kwanza hata kukamatwa hawakamatagwi ovyo ovyo, ndege zao waga hazishikwi ovyo ovyo, japo wachawi waga ni wabishi, wachawi waga ni wagumu kuelewa, na ndio maana wanashikwa ovyo ovyo. Basi twende kwenye topic yetu ya kinga. Nadhani nitakuwa nimefafanua vizuri. Ukishaandika yale manuizi na jina lako pamoja na jina la mama yako, hifadhi vile vitu vyako vyote ambavyo umejichuma kwenye mwili wako pamoja na lile karatasi, ikunje vizuri. Nenda ukazike kwenye panda njia. Hakikisha ile panda njia umechimba vizuri. Hakikisha mtu yoyote asije akafukua. Kama unaona kwenye njia panda watu wanaitumia sana kwa ajili ya kufanyia mambo yao, basi nenda ukazike sehemu yoyote ambayo unaona hakuna mtu atakuja kufukua na akaharibu kinga yako, kwa sababu akifukua tu basi hakika kinga yako inaharibika. Yaani kazike sehemu ambayo hakuna mtu atajua kwamba umezika kitu, ila ukizika kwenye njia panda, kwa sababu njia panda ina siri kubwa. Hakuna dawa ambayo ikifanyika njia panda ina nguvu kama njia panda. Yaani iwe ya mivuto, iwe ya mapenzi, ukilogewa njia panda yaani ukilogewa njia panda, iwe limbwata, iwe mivuto, iwe mapenzi, iwe kinga, njia panda ina siri kubwa mno. Yaani njia panda ina siri kubwa sana. Na ndio maana nakushauri ukitaka kufanya mambo yako kama ni kinga, basi kachimbie pale njia panda. Kama utaona njia panda sielewi, basi kachimbie sehemu yoyote ambayo una hakika kabisa hakuna mtu atakuja kufukua hiyo kinga yako. Hakika nakwambia Mimi ni Dr. Omari. Nimefanyia watu wengi na watu wengi wameona matukio na watu wengi wameona mambo na mafanikio kiujumla. Wamefanikiwa na hahutoonekana. Hii ni kinga ambayo mtu ukija kwangu mimi nitakupiga pesa nyingi, nitakupiga milioni 2, nitakupiga 800,000, yani nitakwambia, lakini leo nimewapa fursa za kujisaidia nyinyi wenyewe ili muweze kujikinga mwili wenu. Kinga hii ni kubwa, japo matengenezo yake ni madogo sana, lakini hii kinga ni kubwa sana. Utaenda kwa mganga utapigwa milioni, utapigwa milioni 2, utapigwa 500,000, atakwambia bwana 500,000 hiyo kinga. Na ni kinga kubwa sana, katika kinga ambazo ni kubwa. Hii ni kinga ya kujichuma mwili wako. Tambua umejichuma mwili wako afu umeenda kuficha mwili wako. Yaani na maana hakuna mchawi yoyote atakuja kuiona nyota yako, atakuja kuona ufalme wako, atakuja kukuona wewe kiroho, kwamba akikufuata hivi atakuona ni mzima, ila akikufuata kichawi hatakuona shehe wangu. Basi inshallah kwenye masuala ya mwili naomba niishie hapo, twende na muda. Kuhusiana na kinga ya nyumba. Kinga ya nyumba yenyewe unatafuta chumvi ya mawe tena kama hii. Sawa. Unatafuta chumvi ya mawe kama hii, nadhani umeiona hapa. Hii ni chumvi ya mawe. Ukishaipata chumvi ya mawe kama hii, tafuta na kisamfu mpila. Sisi tunaitaga mkayeva. Sisi tunaitaga mkayeva. Nadhani kuna kipindi cha kuzuia wachawi nilikitoaga mwanzo mwanzo, kinaitwa mti wa mkayeva kwa ajili ya kuzuia wachawi kwenye nyumba. Sasa hii pia unatumia na chumvi ya mawe kwa ajili ya kuzuia wachawi kwenye nyumba. Iwe ni biashara, iwe ni nyumba. Hii inashika kabisa wachawi. Utafanyeje ili uweze kuwashika wachawi? Chukua chumvi ya mawe pamoja na ule majani ya mkayeva, yani yale vile visamfu vile, kisamfu mpila kile, sawa. Ukishachukua kile kisamfu mpila pamoja na hii, twanga twanga kwenye kinu. Hakikisha kinalainika kile kisamfu mpila. Chukua maji ya lita 10. Kama ni kwenye nyumba au kwenye biashara yako, nenda ukamwagie mwagie. Hasasa kwenye biashara, kwa wale ambao wanafanyiwa uchawi kwenye biashara, ukimwagia mwagia pale, wale wachuma ulete watashikwa, sijui wale ambao kuja kumwaga uchawi wa kumwaga watashikwa, sijui yani watashikwa watu wengi pale. Lakini sasa kabla ya kutengeneza huu uchawi wa kushika wachawi, yani hii kinga ya kushika wachawi, jitahidi kabisa uwe umeandaa dawa ya kumzindua. Tafadhali, dawa ya kumzindua ni muhimu, kwa sababu ukisema ashikwe pale hawezi kuzinduka paka wewe ukamzindua. Unaweza ukamwongelesha akaondoka, lakini pale hawezi kutoka paka ukamzindua. Ni kitu kidogo tu, chumvi ya mawe pamoja na kisamfu mpila. Hebu ujiulize, kwa nini mchawi anakuja na ungo afu anazuiliwa na vitu vidogo? Dunia ina siri. Mwenyezi Mungu kaleta hivi vitu duniani. Tambua hivi vitu vina siri kubwa sana. Kisamfu mpila kina siri kubwa sana. Yaani kile sisi tunaitaga mgoti ina siri kubwa sana. Chumvi ya mawe ina siri kubwa mno. Yaani si ya kitoto. Chumvi ya mawe ina mionzi ambayo hakuna mchawi anaweza kuingia kwenye biashara yako, kwenye nyumba yako. Hii chumvi ya mawe usichukulie kawaida kawaida. Sasa basi, ukishachukua pale unamwagia mwagia kwenye biashara yako. Hakikisha kwanza kabla ya kuandaa hizi dawa za kuwadhibiti hao wachawi kuja kukuharibia biashara au kuja kukuchezea kwenye nyumba yako. Hii inanasa hadi wale wachawi wenyewe. So hawa vichawi vidogo vidogo ambao ni wanga, inanasa hadi wale wachawi wenyewe. Hata kama mtu akija kiini macho kwamba amekuja kwa ajili ya kukufanyia tu uchawi tu hivi hivi, wewe unamuona, lakini anakuja kumwaga uchawi kwenye eneo lako, atang'ang'ania pale pale au atadondoka au afu ataanza kuongea yale maneno yote. Mwisho wa siku kama atajialishia atajialishia, kama ataanza kutapika atatapika pale pale, na ataanza kuongea maneno kwamba mimi nimekuja, nimetoka sehemu fulani, nimekuja kumwaga uchawi. Atatoa maneno yake yote. Nadhani mnashuhudiaga wachawi wakinaswa kwenye maeneo wanaopita, maeneo ya watu wazima, maeneo ya watu wazito. Ili uweze kumzindua mchawi, tafuta mgoti ule, tuseme mti, sawa, mti wa tuseme mkayeva, sisi tunaitaga mkayeva, sawa, mti wa mgoti, jina lingine tunaitaga mkayeva, ambao ndo mti wa kisamfu mpila, ule mti wake sasa. Alafu tafuta na ufagio wa nje, utengeneze sasa uwe ufagio ule mti wa mgoti, sawa, mgoti wenyewe ule, sawa, mti wa kisamfu mpila uwe kama kishikio, afu chini kuna ufagio ule wa nje. Atapo nasa yule mchawi kwenye eneo lako la biashara au eneo lako la nyumbani, basi mpige nalo kwenye mgongo. We mpige tu kwenye mgongo mara moja, usimpige sana, mchawi apigwi sana, kwa Kwa sababu serikali haitambui kama duniani kuna uchawi, japo wanaujua kama kuna uchawi, lakini kwa sababu uchawi ni kiini macho, watakwambia basi tupe ushahidi. Hapo ushahidi ndio utakuja kujua kabisa kwamba kuna segelea. Tafadhali ukitaka kumdhibiti mchawi, mpige na ule ufagio tu mgongoni pap, afu namruhusu nenda. Afu au kama hataki kuongea basi unampiga na ufagio, unamuongelesha, unamuuliza maswali, ataanza kuongea maneno yote. Tafadhali usije ukampiga na ule mti wa mgoti, mpige na ufagio wa mgoti, ndio una uwezo wa kumtoa. Ukimpiga na ule mgoti ni hatari zaidi, kwa sababu una uwezo wa kumuua. Mpige na ufagio, usipige na mgoti. Mpige na ufagio wa ule, afu mwache aende. Ha? Ila pale atatoa siri zote, ataongea maneno yote, atakwambia bwana, mimi nimetoka sehemu fulani, nimekuja hapa kwako kwa ajili ya kukutesti, kwa ajili ya kufanyia uchawi. Yaani atakupa maneno yote, atakwambia maneno yote. Sasa basi, nimeishia pale. Ukishachukua kisamfu pamoja, kisamfu mpira pamoja na hizi chumvi ya mawe, ukishatwanga twanga, weka kwenye maji ya lita 10. Mwaga mwaga eneo husika ambalo unalitegea zindiko lako ambalo mchawi yoyote hawezi kugusa. Sawa? Kupitia hii chumvi ya mawe pamoja na kisamfu mpira au mkayeva au mgoti, hivyo vyote tunaweza kuviita kutokana na sehemu au maeneo maalum ambayo upo. Sawa. Ukishavimwagia mwagia pale, we tulia, nuiza. Nasisitiza kila kipindi changu nasema manuizi, ulimi ndiyo matibabu. Nuiza mambo yoyote unayoyataka. Nuiza kitu chochote unachokihitaji. Mambo hakika, mambo yako yote yataenda unavyotaka. Mchawi kama ulikuwa hujawahi kuona mchawi kwa live, kwa macho kwa macho, utamuona. Hakika utamuona. Ila hakikisha mwili wako uko vizuri, hakikisha mwili wako una kinga. Mimi sipendi niongee sana, napenda ujifunze kutoka kwa Dr. Omari. Mimi ni Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Kunipata kwangu mimi bonyeza alama ya jumlisha 2 5 5 6 8 45 41 887. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube pamoja vile vile kwenye akaunti yangu ya TikTok, napatikana kwa Dr. Omari, jina la Dr. Omari. Basi inshallah mimi niwatakie masikilizo wema. Asanteni sana, nawapenda nyote. Mimi ni Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Asanteni sana, nawapenda nyote. Kunipata kwangu ukiwa Tabora unanipata, ukiwa mji wa Dar es Salaam pia vile vile unanipata. Tabora kwa sasa hivi siko sana kama nilivyo Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam ni sehemu ambayo unatuma mizigo sehemu yoyote nchini. Ila ndo maana sasa hivi na ofisi yangu ipo Dar es Salaam. Karibuni sana Dar es Salaam, inshallah. Mungu akipenda tutaonana, na karibuni nyote. Asanteni, na hii ndiyo chumvi ya mawe. Asante.